Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Rehma na amani, shukurani zote ni zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tunamtakia salamu na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibuni ndugu Waislamu katika halaka yetu hii ya 70 ambayo kwamba itadarasishwa na shekhe wetu Sheikh Hussein Malande. Ni shekhe maarufu katika halaka hii, kwani amekuwa mara nyingi sana au amesha darasisha mara kadhaa katika halaka hii. Nilikuwa ninapenda kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe faida kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku kwayo siku hii ya leo, na kuombeni muwe wenye kutulia na wasikilizaji wazuri, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vifungue vifua vyenu kwa kuweza kufahamu na kupokea yale ambayo kwamba Sheikh atakuwa ametuandalia leo. Sheikh, karibu. Ndugu zangu Waislamu, kuweni watulivu na ili tuweze kupata darasa la leo kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Hussein Malande. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din wa sallallahu ala khairi khalqillahi sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Yaqulu Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani ziwe juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na ali zake na masahaba zake na wote ambao wale wenye kumfata kwa wema mpaka siku ya mwisho. Amin. Ama baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, kama vile ambavyo mlivyotangaziwa hapo mbeleni, mada yetu inahusika katika kumi la mwisho na hasatan na utukufu wa Laylatul Qadr. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikma zake ambazo zilizokuwa juu alifadhalisha ama alitukuza katika wiki, alitukuza siku moja ambao ni siku ya Ijumaa. Kisha katika miezi Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukuza mwezi, na katika hiyo miezi, katika huo mwezi Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukuza kumi, na katika hilo kumi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatukuza siku moja kinyume cha makumi hayo mawili ambayo yaliyopita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Ijumaa alifadhalisha akaifanya kuwa ni siku kubwa kinyume katika masiku katika wiki. Na sababu kuu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliikuza hii siku, Aliikuza kwa sababu za hikma ambazo zilizokuwa ziko nje, yeye mwenyewe ametuonyesha ama ametuambia. Moja katika sababu ambazo za kukuzwa hii siku ya Ijumaa ni siku ambayo umbile la mwanadamu liliweza kuumbwa katika siku kama hiyo ya Ijumaa, ambapo ni baba yetu Adam alayhi salatu ala nabina afdalus salam aliumbwa siku ambayo ya Ijumaa, na kisha akaweza kuwekwa ndani ya pepo kutokana na siku kama hiyo hiyo, na ndiyo ambao siku aliyotolewa katika pepo, na kiyama kitasimama ama hakitosimama ila isipokuwa kwa siku kama hiyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, khairu yawmin tala'at alayhi shams yawm al-jum'a fihi khuliqa Adam wa fihi udkhila al-janna wa fihi ukhrija minha wa lam taquma as-sa'atu illa yawm al-jum'a. Katika siku ama masiku bora ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechomoza jua katika hayo masiku ni siku ya Ijumaa. Siku hiyo ameumba baba yetu Adam, ama umbile la mwana Adam lilipatikana ama liliumba katika siku kama hiyo, na ndipo ambapo baba yetu Adam akaingizwa ndani ya pepo siku ya Ijumaa, na siku hiyo ndiyo siku ambaye aliyotolewa ndani ya pepo baada kufanya makosa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomkataza. Na ni siku ambayo kiyama hakitokuja ama hakitosimama kiyama ila isipokuwa kwa siku kama hiyo. Kwa hivyo kwa kuitaadhimisha siku kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiweka ibada tofauti tofauti na akafanya ya kwamba ni masiku ambayo Waislamu kuweza kukutana katika pande tofauti tofauti, wakutane sehemu moja ili kwa kumkuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha sura katika Qur'ani ikiwa na jina kama la siku ambayo ya Ijumaa, kwa kuonyesha utukufu wa hiyo siku ambayo ilikuwa Ijumaa, ama katika wiki, kuonyesha ukubwa wa hiyo siku. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillahi wadharul bay'. Itakaponudiwa sala katika siku ya Ijumaa, basi kimbilieni ama itikieni mwito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na muachane na biashara. Dunia achaneni nayo, kwani Mola aliyewaumba ni mwenye kuwahitaji, na yeye anataka kuwapatia kitu kilicho kikubwa kuliko hiyo dunia, kwani alichowapatia ama mlichokuwa nacho ni kitu ambacho chenye mwisho, na kitu ambacho anachotaka anachomuitieni anataka kuwapatia ni kitu ambacho kisichokuwa na mwisho, kwa sababu maisha ya dunia vyovyote utakavyokuwa nao ni maisha ambayo yenye kuisha, akhira ni yenye kubakia. Ndiyo Bwana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala al-akhiratu khairul laka min al-ula. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaita akataka kuwapatia kitu ambacho kilichokuwa ni kikubwa na kitu ambacho kilichokuwa bora na kitu ambacho kisichokatika, ama dunia ambayo mliokuwa mko nayo ni yenye kuisha. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuita kwa kutaka nini? Kutupatia rahma zake, ama akatuambia pindi mtakapomaliza yale niliyoamrisha, basi fas'au ila dhikrillahi wa fas'au wabtaghu min fadlillah, mtakapomaliza basi katafuteni fadla ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mkimbilie katika dunia mtafute radhi za mtafute yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwekeeni kwa ya halali. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miezi akatukuza pia tena akaufanya mwezi wa Ramadhani ukawa ni bora zaidi kuliko miezi mingine. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda. Allah Subhanahu wa Ta'ala akautukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani kinyume cha miezi mingine kwa kujionyesha sababu tofauti ambazo zilizokuwa mbalimbali. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwanza Qur'ani yetu, Uislamu wetu, dini yetu, mwongozo wetu uliteremshwa katika siku kama hii. Kwa hivyo kwa taadhima Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuikuza mwezi kama huu akaufanya kuwa uwe ni bora kuliko miezi ambayo mingine iliyopita. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya katika huo huo mwezi akagawanya makumi matatu, na kwa kila kumi akalifadhilisha kinyume cha kumi ambao lilikuwa iliyopita. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, awwaluha rahma wa awsatuha maghfira wa akhiruha itqun minan nar. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanzo wake ama kumi la kwanza, rahma za Allah subhanahu wa ta'ala anazimimina ama anaziteremsha juu ya viumbe vyake, watu wakawa ni wenye kuruhumiana wenyewe kwa wenyewe. Rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zikawa ziko nyingi zinateremka katika ardhi, Waislamu wakawa ni wenye kuruhumiana. Ukisikia mwenzako akikwambia leo sina futuru bwana, basi ukajisikia ya kwamba tayari uweze kumsaidia, ni rahma za Allah subhanahu wa ta'ala zinateremka. Ikawa Waislamu ni mwezi ambao wao wanamkaribia Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mwezi ambao Waislamu wanakuwa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala zaidi kuliko miezi mingine. Ni mwezi ambao Waislamu wanakuwa ni wenye kutoa zaidi kinyume cha miezi mingine. Kwa hivyo hii ni kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala katika rahma zake ambazo alizokuwa ameziteremsha katika waja wake katika kumi hili la kwanza. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akafanya nini? Akaweka kwamba kumi la pili akaweka kuwa kwamba ni kumi la msamaha, fursa ambayo ilikuwa ghali, fursa ambayo makosa ambayo tuliyatenda ama kuteleza ambayo tulioteleza hapo mwanzoni, Allah subhanahu wa ta'ala akaiweka kumi kama hili, basi likawa liolo likawa kwamba msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwasamehe viumbe ambao kwa makosa ambao waliokuwa wameyatenda hapo mbeleni. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa akhiruhu itqun minan nar, na kumi la mwisho basi ni kuachwa huru watu kuweza kutolewa listi yao katika miongoni mwa majina ambayo ya motoni, katika listi ya motoni, na kuwekwa katika listi ambao ya watu ambao waliokuwa wamepata msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie kwa pamoja wale ambao listi zao zimetolewa katika listi za watu ambao wabaya zikawekwa katika listi za watu wazuri. Amin, amin, amin.
Amin.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nini akalifanya ya kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani akaufanya kuwa wao ni mwezi mtukufu kinyume cha miezi mingine? Kwa hikma ambazo zilizo wazi, zingine ambazo tunazijua na zingine ambazo zilizokuwa hatuzijui. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha jaa Ramadhan futihat abwabul janna wa ghulqat abwabun niran wa suffidat shayatin wa fi riwaya wa sulsilat shayatin wa maradatul jinn. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia pindi itakapokuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi mtukufu wa Ramadhani pindi ambapo utakapokuja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya nini?
Anafungua milango ya pepo kuiacha wazi kwa kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kwa kila mwenye kuhitaji pepo basi akazifanya ni rahisi sababu za kuingilia peponi kwa kila mwenye kuhitaji pepo aweze kuingia. Akaiwacha milango ya pepo ikawa iko wazi. Ndio maana ukasikia kwa kila Muislamu wakawa ni wenye kuhusiana, awe ni mwema wao au ni mwovu, lakini anajua taadhima ya siku ambao ya Ramadhani, hata kama ni mwovu anajaribu kujificha, hayaweki maovu yake akiwako nje. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Wasulsila shayatin au wasufida shayatin, mashaitani hufungwa, mashaitani viongozi wa mashaitani hufungwa, mashaitani waliokuwa wenye vichwa vigumu hufungwa, shaitani wale ambao walikuwa kuwasababishia watu ama kuwarahisishia katika makosa kuweza kuyatenda kwa urahisi huwafungwa na minyororo, ili kwa kuonyesha utukufu wa mwezi kama huu, ili watu waweze kuwa kwamba kuingia peponi iwe kwao ni rahisi. Sheitani yule ambao akiwaziwia na kuweza kuwapandia tashwishi katika nafsi zao, basi awe amefungwa, nafsi iwe imebaki yoyo ikiwa iko huru, basi ijifanyie kile ambacho anachotaka, ima ni kheri aitende kwa kutaka rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama atende kheri kwa kutaka toba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama atende shari kwa kutaka moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mashaitani hufanya nini? Hufungwa baada ya pepo kufunguliwa na milango ya moto kuweza kufungwa, na mashaitani hufungwa. Kwa sababu wanasema wanavioni, pepo inafunguliwa kwa sababu gani? Pepo inafunguliwa kwa sababu ya Waislamu kutenda kheri kwayo kwa wingi, na Waislamu kwa kutubia kwa wingi, na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaifungua milango ya pepo na akarahisisha sababu za kuweza kuingia katika hiyo pepo, na milango ya moto ikafungwa kwa sababu ya makosa ambayo yalikuwa yanatendeka hapo mbeleni kupungua kwa kiwango kikubwa kwa kila umonaye anasema mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni fursa ambayo iliyokuwa iko ghali kabisa. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelezea tena, wa akhiruhu, na mwisho wake ama kumi la mwisho, itqun minan nar, watu huokolewa, huachwa huru kutokana na nini? Na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kulla layla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe gurupu gurupu, maalfu na mabilioni ya watu kwa kila usiku wa Ramadhani, na hiyo jambo hutendeka kwa kila usiku. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao yamefutwa majina yao ama listi zao zimefutwa katika watu waovu yakaweka katika watu wema. Amin, amin. Ndugu zangu Waislamu, kwa kuonyesha katika utukufu wa siku hili ya mwisho ambao tunaolitarejea, ama kumi hili la mwisho tunaolitarejea, ambao karibuni ama masiku ambayo yanaokuja mawili yasiyozidi matatu ama yasiyozidi mawili, tunaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitenda amali, akitenda kheri zaidi ya ile ambayo aliyokuwa anatenda katika masiku ambayo yaliyokuwa yamepita. Katika hadithi ambayo iliyopokewa na Imamu Muslim, katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema, wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia Mama Aisha radhiallahu anha, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anajitihada, anafanya bidii katika kumi hili la mwisho kwa yale ambayo ama kwa bidii ambayo aliyokuwa haitendi hapo mbeleni. Na katika hizo bidii zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni zipi, ili tuweze kumuigizia na sisi? Yuhyi al-laila fiha, usiku alikuwa anakesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama katika hadithi ya Aisha radhiallahu anha anasema, kana Rasul sallam idha dakhala al-ashru ahya al-layl wa ayqadha ahlahu wa jadda wa shadda al-mizar, katika hadithi ambayo ilipokewa na Bukhari na Muslim. Anasema Aisha radhiallahu anha, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakapoingia katika kumi la mwisho, basi alikuwa ni mwenye kukesha. Anakesha, anafanya nini? Anaangalia movie. Anakesha, anafanya nini? Anastareheka katika starehe za dunia. Anakesha, anatafuta akhira, anatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumwangalie huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo aliyokuwa na ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomchukulia ya kusamehewa madhambi yake aliyoyatenda na atakayoyatenda, na alichukuliwa ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuingia ndani ya pepo. Pamoja na hivyo hutenda bidii ambayo iliyo kubwa tofauti ya katika makumi ambayo yaliyopita. Je, sisi ambao wenye kuingia makosa kwa kila mara? Je, sisi ambao tuliokuwa na mzigo wa madhambi? Je, sisi ambao tuliokosea hapo mbeleni tunatakikana tufanye nini? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hii ni bidii ambayo inatakikana, ama ni kiigizo ambacho tunatakikana tumwigize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kupata msamaha wa makosa ambayo tuliyokuwa tumeyatenda. Na hii ni fursa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia sisi ambao tulioa tuko hai. Je, tuangalie katika wandugu zetu ambao tulikuwa tuko nao katika masiku yaliyopita ama Ramadhani ambao zilizopita. Hebu angalia pembezoni mwako katika ndugu zako na marafiki zako na katika mashehe wako na maarifa zako, ama wale ambao mliokuwa mnasimama safu moja katika msikitini. Je, waangalie mko nao leo, ni nani ambao yuko, ni nani ambaye asiyokuweko? Je, ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu yangu Muislamu, akakupatia fursa kama hii, basi ukawa wewe ni mwenye kuichezea na kuipoteza, na haujui ikiwa mwakani je utakuwa ni mwenye kufika, hali ya kuwa na mzigo wa madhambi wako ambao uko nao bila kuweza kutubia na kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie wale miongoni mwa wale ambao waliotakabaliwa Ramadhani zao na wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akawapatia fursa kama hii na wenye kufaidikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturahisishie tuweze kuifaidikia fursa kama hii.
Amin.
Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika haya masiku alikuwa anafanya nini? Aiqadha ahlahu, familia yake alikuwa ni mwenye kuinua, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, tabia yake, ukitaka kujua tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isome Qur'ani. Isome Qur'ani, maelekezo ya Qur'ani yote ndiyo ambayo ilikuwa ni tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha radhiallahu anha alipouliziwa ni ilikuwa ni ipi mwenendo wake Bwana Mtume Muhammad sallam, tabia zake zilikuwa ni zipi? Akaelekeza akasema, wakana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni tabia ya Qur'an. Iangalie Qur'an, basi utapata tabia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo ilikuwa iko kamilifu. Ndio maana ukiangalia katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam utazipata hadithi ambazo Bwana Mtume sallam amesema na hadithi Mtume amefanya, hadithi alizokuwa Mtume sallam maongezi yake ama kuongea kwake kulikuwa kuko kudogo zaidi kuliko matendo yake. Matendo yake ndiyo yalikuwa yako mengi sana. Ndiyo maana unapata hadithi wa kana Rasulullah sallam, kana Rasulullah sallam, kana Rasul sallam, mtume alikuwa, mtume alikuwa, mtume alikuwa, kuliko kusema.
Kwa hivyo alikuwa tabia yake ilikuwa ni Qur'ani. Qur'ani inasema ku anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na familia zenu kutokana nini? Na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moto huo ambao waquduha an-nas wal hijara, kuni zake ni watu na mawe. Waokoeni, okoeni nafsi zenu na familia zenu. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ni wa kwanza kuitumikia Qur'ani ama kuigiza Qur'ani, anainusha mabibi zake ili wasimame waweze kufanya radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kiigizo ambacho tunachotakikana ndugu zangu Waislamu, ikiwa wewe ni kiongozi wa nyumbani, wakati ambapo unapoamka basi inua familia na wao waweze kuifaidikia fursa kama hii, wasiweze kuikosa. Anasema wajadda washadda almizar, Mtume alikuwa ni mwenye kutenda bidii, washadda almizar, na alikuwa ni mwenye kufunga kikoi chake. Hapa kuna maana ambazo tofauti tofauti wanavyoni wamezitafsiri. Wanasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam shadda almizar, alifunga kikoi. Imaanisha kikoi ni nguo ambaye yenye kufungwa kiunoni, kufunika katika sehemu za chini. Na wakati Bwana Mtume Muhammad sallam anasema kwamba kufunga hiki kikoi, kufunika sehemu hizi za chini, wanasema kinayatun anil jamaa. Wanasema hiyo ni fumbo kuonyesha ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallam akiacha habari za starehe za nafsi zake zote ambazo ni halali, kukutana mtu na mke wake ni halali, lakini Bwana Mtume sallam kwa kuonyesha, kwa kumuitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiachana na tamaa za nafsi yake, akiachana mambo ambayo ilikuwa ni halali kwake kuyatenda, ili kuweza kuiangalia akhira ambayo isiyokuwa na mkato, na akaikata dunia ambayo iliyokuwa na mwisho, akakabiliana na akhira ambayo iliyokuwa haina mwisho. Katika maana nyingine wasema washadda al-mizar, wanasema tashmirun fi taa. Hii ni kuonyesha ni uchangamfu katika taa, katika kumuitikia Mwenyezi Mungu, kuonyesha hilo jambo amejitayarisha kisawasawa na ako tayari kuweza kukabiliana nayo ili apate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema wakati mtu ambapo anapotaka kufanya kazi ngumu, basi suruali yake anaihikimisha vizuri, ahakikishe wakati ambapo anapotaka kufanya ile kazi suruali haimsumbui kuanguka anguka wakati anapotaka kufanya kazi kama ile, kuonyesha kwamba yuko tayari kuifanya ile kazi na anaifurahikia. Kwa hivyo Bwana Mtume sallam kuonyesha hapa amejiandaa barabara na kukabiliana na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuzipata. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni kuonyesha katika ijtihada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuonyesha katika utukufu wa kumi hili ambao la mwisho, na kuonyesha kwamba likawa ni tofauti ama lina ukubwa kinyume katika masiku haya ambao mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani katika siku la mwisho. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Qadr, inna anzalnahu fi lailatul qadr, sisi ama mimi nimeiteremsha Qur'an katika usiku ambao wa Lailatul Qadr, usiku ambao wenye cheo, usiku ambao uliotukuzwa. Anasema tena Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Dukhan aya ya kwanza mpaka ya pili, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin, kwamba sisi Tumeiteremsha Qur'ani katika usiku ambao uliotukuzwa, usiku wenye baraka. Hakika sisi tumekuwa ni wenye kuonya. Ibn Abbas anasema anzala Allahu al-Qur'an jumlatan wahida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha Qur'ani kwa jumla mara moja, min lawhil mahfuz, kutoka katika ubao ambao uliohafidhi siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ila baitil izza min as-sama'i dunya, mpaka kuleta katika nyumba ambayo iliyotukuzwa inayojulikana Baitul Izza, katika mbingu ambao ya karibu tunaoiona. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Thumma nazzala mufassilan, kisha aliteremsha Qur'ani ikiwa yoyo imegawanyika gawanyika mafungu fungu, bihasbi alwaqa'i fi 23 sana, kutokana na matokeo ambayo yanayotokea katika kipindi cha miaka 23. Kwa hivyo kutuonyesha hapa Qur'ani, ili usiweze kufikiria kwamba ilikuwa inateremka. Sisi tunajua inateremka aya ama zinateremka sura, na sisi tunaambiwa Qur'ani imeteremka jumla mara moja kutoka katika samaa. Ilikuwa namna gani? Ibn Abbas anatuelezea kwamba imeteremka mara moja kutoka katika ubao wenye kuhafidhi siri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kuletwa katika Baitul Izza ambayo iliyokuwa katika samaa dunia, mbingu ambayo ya karibu tunaoiona sisi kwa macho yetu. Baada ya hapo sasa ikaanza kuteremka aya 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 ama sura kutokana na matokeo. Ni shida fulani imetokezea, baada ya kutokezea inateremka aya kwa kutoa yani mwangaza wa matatizo ambayo yaliyotokezea na kutoa mwelekeo wake katika miaka 23 ambayo Bwana Mtume sallam aliteremshiwa wahi. Kwa hivyo inaonyesha usiku huu ukubwa wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'an ambayo ndiyo mwongozo wetu, ambao ndiyo dini yetu, kuonyesha kwamba usiku huu ukubwa wake, ndugu zangu Waislamu, si usiku mdogo. Kisha akataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku huu ni usiku mtukufu kabisa, na uliokuwa mwenye kutenda amali ama kutenda jambo la kheri katika usiku kama huo, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwafakinisha katika siku kama hiyo, ni sawasawa mtu ambao aliyotenda amali ya miaka miezi 1000. Ni sawasawa aliyotenda amali ya miezi 1000. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratu Dukhan aya ya 3, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ya kwa inna anzalnahu, Allah Subhanahu wa Ta'ala, afwan, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika suratul Qadr, Lailatul Qadri khairu min alf shahr, ya kwamba usiku wa cheo ama usiku wa Lailatul Qadr ni mbora kuliko miezi 1000. Wanasema wanavioni ni sawasawa na miaka 83. Ni sawasawa na miaka 83 yule ambaye aliyokuwa ameinuka huo usiku akawa ni mwenye kutenda ibada katika usiku kama ule, kisha usiku kama ule ukampitia yeye hali ya kuwa yuko katika ibada, anamtaja Mwenyezi Mungu kwa tasbih, subhanallah subhanallah, ama anamsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Ama amekuja na nyuradi tofauti tofauti na adhkari tofauti tofauti, ama alikuwa ni mwenye kusoma Qur'an, ama alikuwa ni mwenye kusikiliza Qur'an, ikawa usiku kama ule ukawa unampitia hali ya kuwa yeye anatenda katika ibada ya kheri, ni sawasawa ni mtu ambaye aliyotenda ibada ya miaka 83 na miezi.
Ni umri ambao uliokuwa mkubwa sana. Ni umri ambao wengi wetu si wenye kuupata umri kama huo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweza kutupatia fursa ya kwamba katika usiku huu mmoja ambao ulikuwa katika mwaka mmoja, ambao ulikuwa katika mwezi mmoja, ambao ulikuwa katika siku moja katika kumi la mwisho, mwenye kuweza kusimama akakesha kwa kumuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha akaweza kuwafikiana na kheri kama hii, basi ni sawa sawa mtu ambaye aliyotenda amali ya miaka 83. Yule ambao ule usiku umempita hali ya kuwa yeye yuko katika maasi ya aina mbalimbali, si yule ambao usiku ulimpita hali ya kuwa yeye amekaa anaangalia movie, si yule ambao usiku ambao umempita hali ya kuwa yeye yuko katika starehe zake za kidunia. La, thawabu hizi zinapatwa yule ambaye aliyokata nafsi yake katika ladha za dunia. Thawabu hizi ambazo zinapatwa kwa ule mtu ambaye aliyenyima nafsi yake kwa matakwa ambayo anayotaka ya halali ama ya haramu, kisha akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuutafuta. Ndipo Bwana Mtume sallallahu anasema, man qama ramadanan imanan wahtisaba, imanan wahtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mwenye kuyakinisha katika malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba hili nao tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kunilipa, akawa ni mwenye kuyakinisha katika nafsi yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe katika madhambi yake ambayo yaliyokuwa yametangulia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwenye kupata bahati kama hizo, ikawa masiku kama hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe na atukubalie amali zetu ambazo tulizozitenda.
Amin. Amin.
Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika tena suratu Dukhan aya ya 3 ya kwamba akausifu ya kwamba usiku huu ni usiku ambao uliotukuzwa, umebarikiwa. Umebarikiwa kwa nini? Nuzulul malaika, kwa kuteremka malaika wengi kabisa wakiwa na kiongozi wao ambao ni Malaki Jibril. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, uteremka malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanamiminika katika mgongo wa ardhi na wakiwa na kiongozi wao. Kwa nini akatajwa tanazzalu almalaika, wanateremka malaika wakiwa ndani yao katika malaika kuna Ruhul Qudus ambao ni malaika Jibrili. Kwani yeye si malaika? La, yeye ni malaika, yeye ni malaika miongoni mwa malaika, lakini ana utukufu mkubwa kinyume cha malaika wengine. Yeye ana utukufu mkubwa kinyume cha malaika wengine. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba kwa kuteremka malaika huyu ambaye aliyokuwa mkubwa, kwa taadhiman, kwa kukuza usiku kama hule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyekuwa ameukuza, kusalimisha katika mgongo wa ardhi mashaitani wale wadogo wadogo ambao waliopatikana siku kama hiyo waweze kuziwiliwa, hata wao pia waweze kuondolewa, ili kheri iweze kufanyika kwa wingi, mtu asiweze kupata sababu za kusema ya kwamba eti shaitani ndio alinisababisha. Utaje nafsi yako tu ndio ambayo ilikuwa imekusababisha, lakini shaitani na usalama unakuwa umeamirishwa usiku kama huo, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni siku ambao dini yote aliteremsha, mwongozo wa wanadamu wote Allah Subhanahu wa Ta'ala aliuteremsha. Ni lazima usiku kama ule uweze kuadhimishwa, ni lazima usiku kama ule uweze kulindwa, Ni lazima usiku kama ule malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kuteremka kwa wingi. Wanasema wanavyoni, salamun hiya hatta matla'il fajr, amani amani usiku huo mpaka fajiri itakapokuwa imetoka. Amani wanasema ya kwamba ni usalama. Salamun ni tasliman tatakatharu taslim, inazidi salamu Waislamu kwa sababu wanakuwa wamekesha usiku kama huo. Assalamu alaikum zinakuwa ziko nyingi. Wanasema tena wanavioni salamun zinazidi taslimu za malaika ambao labda inawezekana ikawa Allah Subhanahu wa Ta'ala akakuwafikisha umekaa hali ya kuwa unamdhikiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa unamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuutafuta huo usiku, ukasikia salamu alaikum na usiweze kumwona aliyekusalimia, ikawa kumbe ni malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wenye kukusalimia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku. Wanasema wanavioni, tanazzalu almalaika yakthuru tanazzulu almalaikatu fi hadhihi al-layl likathrati barakatiha, huteremka malaika kwa sababu kwa wingi, kwa kuonyesha ya kwamba utukufu wa siku kama huo. Walmalaikatu yanziluna ma'a tanazzuli albaraka, malaika huteremka pamoja na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuteremka, na rahma zinateremka, kama yatanazzaluna inda tilawati alquran, kama vile malaika wanavyoteremka katika kisomo mtu anaposoma Qur'an. Wayuhituna bihalaqati dhikri, na huzunguka katika sehemu ambapo anapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanapazunguka ama wanazungusha mbawa zao kwa kuweza kuwahifadhi watu kama wale ambao wenye kumsikiliza ama kusikiliza radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akataja tena Bwana Mtume Muhammad Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku huo akautaja kuwa ni salamu. Salaman, wanasema la yastati'u shaytanu an ya'mala fiha su, ni salama, sheitani usiku hawezi kufanya maovu. Ni salama, sheitani hawezi kuwafikishia ama kuweza kuwaongoza watu katika maovu waweze kuweza kufanya yale ambao walikuwa wakiyatenda. Usiku huu ndugu zangu Waislamu ni usiku Allah Subhanahu wa Ta'ala kama vile anaposema katika sura Ad-Dukhan tena aya 4, anasema yufraqu kullu amrin hakim. Yufraqu kullu amrin hakim, yani amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kila amri ambayo iliyokuwa imehukumiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala huifanya nini? Huiteremsha kutoka katika Lauhil Mahfudh kuileta katika vitabu ambavyo vya malaika, katika kitabu ambacho kinachoonyesha katika arzaq mtu kuweza kuzidishiwa riziki, kuweza kuzidishiwa riziki, kuweza kuzidishiwa umri wake. Lakini mambo haya si mambo ambayo yenye kubadilishwa. Inamaanisha kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba katika Shaaban, mwezi mtukufu wa Shaaban, ndio mwezi ambao watu vifo vinakuwa viko vingi sana, kwa sababu ni wakati ambapo sasa listi sasa zinabadilishwa, wengine sasa wenye kusafirishwa kwenda akhera na wengine wenye kuongezewa hesabu zao za kidunia. Mambo kama haya si mambo ambayo yaliyokuweko ama mambo yaliyokuwa na msingi katika sheria. Ama ilithibitika habari kama hii katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Habari kama hii imethibitika, ambao watu wanadai tu katika Shaaban, imethibitika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hasa katika kumi la mwisho, katika usiku ambao wa cheo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kama vile ambavyo tulivyotaja hapo mbeleni, kutolewa watu grupu katika majina yao ama katika listi zao zitolewe katika moto.
ama zitolewe katika listi za watu wabaya na zikapelekwa katika listi za watu wazuri. Ni kumi la mwisho, ni katika usiku wa Laylatul Qadr. Uteremsha hukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo zilikuwa ni siri kwake yeye hasa, huteremshwa katika malaika, kwa sababu malaika hupatiwa listi yao mwaka mara moja ya kuweza kutumika pamoja na viumbe. Kwa kila mwaka hupatiwa listi mara moja. Na hii habari imethibiti katika usiku wa Laylatul Qadri, ndipo ambapo imethibiti kupatiwa listi ya kwamba fulani riziki yake kaongezewa, bajeti yake imeongezewa, fulani bajeti yake ni imeishia wakati fulani, fulani umri wake umepunguzwa, fulani umri wake umeongezwa. Habari hizi ni habari ambazo zilizothibiti katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini habari hizi ndugu zangu Waislamu ni habari ambazo zinatoka katika siri, katika ubao wa siri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuletwa katika vitabu vya malaika, kudhihirishiwa malaika ili waweze kuweza kujua katika mwaka huu sasa listi yake ni ipi ambao watakuwa ni wenye kwenye kuitumia. Kama vile ambavyo wanavyosema wanavyoni, yufsalu min lawhil mahfudh ila katabati amru sana, ya kwamba hutolewa katika lawhil mahfudh katika mambo ama katika hukumu ambayo ya mwaka mmoja, wama yakunu fiha min alajal, na mambo ambayo yatakayekuwa kutokana na ajali, wal arzaqi, na rizqi, wama yakunu fiha ila akhiriha, na mambo ambayo yatakayekuwa mpaka mwisho huo mwaka. Kullu mri'in bihukmin la yubaddalu wala yughayyir, kwa kila jambo kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoliandika hapo mbeleni hapo, hali hukumiwi vingine wala halibadilishiwi. Wa kullu dhalika mimma sabaqa ilmu Allah ta'ala, na yote hayo ni mambo ambayo yaliyotangulia katika ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kitabuhu lahu, na katika kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala ambacho alichokiwa amekiandika katika Lauhul Mahfuz. Wala yudhharu lilmalaikati mimma sayakunu fiha wa ya'muruhum bilfi'li ma huwa min wadhifatihim, lakini jambo ambalo linofanya linadhihirishiwa kwa malaika mambo ambayo katika wadhifa wao, katika kazi zao ambazo watakaozifanya. Hayo ndiyo mambo ambayo yanayotendeka, wala si katika mwezi ambao wa Shaabani. Kwa hivyo fursa kama hii ni fursa ambayo wenye kufaidikia na haipatikani wakati mwingine ila isipokuwa katika mwezi ambao mtukufu wa Ramadhani, na hasatan katika kumi ili ambao la mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru liman qamaha imanan wa ihtisaba, humsamehe yule ambaye mwenye kusimama hali ya kuwa mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenye kuyakinisha katika thawabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humsamehe madhambi yake ambayo yalikuwa aliyotenda. Kwa hivyo hii ni fursa Muislamu kupatiwa ili aweze kupendezeshwa zaidi kuweza kutenda amali kama hizi na kuweza kuzifaidikia fursa kama hii. Na wakati naona unayoyoma. Na jambo ambalo la mwisho ndugu zangu Waislamu ambao unataka kulihusia, Waislamu Masha Allah wanatenda bidii kabisa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hasatan katika kumi la mwisho. Lakini katika jambo ambalo lenye kuhuzunisha, watu wamesikia ama katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyosema ya kwamba Laylatul Qadr iko katika hisabu ya zaidi. Hisabu ya zaidi yamaanisha ni Lailatul Autar, witri, katika hisabu ya witri ambao 21, 23, 25, 27, 29. Kwa hivyo utaona misikiti watu wanazidi katika misikiti masiku kama haya. Imekuwa ni ada ya Uislamu kwa kila pande za kidunia.
Na hii ni kuonyesha ya kwamba ni kama kwamba wao tayari wanataka kupata kheri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kirahisi rahisi. Lakini ndugu zangu Waislamu, wanavioni wanasema tumwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya nini? Je, alikuwa ni mwenye kutenda bidii katika masiku haya aliyoambiwa? Bwana Mtume Muhammad sallam alikuwa ni mwenye kukesha. Alikuwa ni mwenye kukesha kwa ibada kumi lote. Kwa hakika wallahi thumma billahi, ambayo isiyokuwa na shaka ukitaka kuipata katika Lailatul Qadr hii, uigize Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesha katika kumi hili la mwisho lote bila kubagua, hili ni siku fulani na hili ni siku fulani na hili ni siku fulani, utaipata. Lakini ikiwa ya kwamba kazi yako utakuwa ni mwizi ambao wa fadhila, unakuwa unategesha kwa kujua kwamba siku fulani ndiyo siku fulani na siku fulani ndiyo siku fulani. Je, haujui ikhtilafu ya wanavioni? Wengine wanafunga siku ya kwanza na wengine wanafunga siku ya pili. Je, ni nani aliyekuwa sawa? Je, ni grupu ya kwanza ambayo iliyodai ya kwamba siku hii ndiyo siku ya Ramadhani ndiyo wako sawa, na wao ndiyo itakayekuwa kwamba katika usiku wa 21 kwako wewe ambao uliofunga siku ya pili itakuwa ni 20? Je, hisabu waliofunga 20 ndiyo ambayo itakuwa iko sawa? Waliofunga siku ya pili ndio ikawa kwao ni 22 badala ya kuwa kwamba kwao ni 20, ikawa ni 22 badala ya kuwa ni 21. Utajua ni siku gani? Je, una uhakika gani? Lakini ndugu yangu Muislamu, pindi utakapofanya bidii na kuweza kuutafuta na kulia kwa makosa uliyotenda na kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwa kutaka janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tenda bidii. Usingizi wako uweke kando, kwani kuna usingizi mkubwa ambao wa miaka na miaka ambao utakayekuja kuulala kabla haujakufikia huo usingizi. Na kusudia huo usingizi mkubwa ni kifo. Kabla kifo hakijakufikia, ambao utaenda kulala makaburini miaka na miaka, na huenda ukaishi kwenye kaburi miaka mingi zaidi ambayo uliokuwa umeishi katika dunia. Usingizi wako uweke nyuma, faidikia fursa kama hii. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, insha Allah naona wakati kama hauniruhusu kwa kuweza kuitaja katika hii usiku ambao wa Lailatul Qadr katika ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masiku ambayo yaliyotajwa ndani yake, lakini nitawaambia ndugu zangu Waislamu, tufanyeni bidii katika kumi hili la mwisho lote ili tuweze kufaidika na fursa kama hii. Aisha radhiallahu anha kwa kumalizia anatuambia Mama Aisha radhiallahu anha akimuuliza Bwana Mtume sallam, je, wakati mtakapojua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanijulisha ama akanipandia ndani ya moyo ya kwamba huu nikaujua kwamba ni usiku wa Lailatul Qadr, je, nifanye nini? Akamwambia sema, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, hakika Mwenyezi Mungu wewe ni msamehaji na unapenda ambao wenye kuomba msamaha ama wenye kusamehe. Mwenyezi Mungu nifanye nini nisamehe madhambi yangu? Kwa hivyo kitu kikubwa ambacho kinachotakikana ndugu zangu Waislamu, tuweze kutubia kwa makosa ambayo tulikuwa tumeyatenda hapo mbeleni, na turudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo ambao uliokuwa msafi, na tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kheri, Mwenyezi Mungu aweze kuturahisishia, na shari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutuzuia nazo ama nafsi zetu azifanyie kwamba ugumu katika kufata katika mambo ya shari. Nasema amin, amin, amin. Na hapo ndipo ambapo nitakapokomea. Nikipata fursa nyingine tena kwa mara nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufanya na afya ikawa tukawa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, tutaweza kuzungumza, wa ila insha Allah kuna wenzangu wengine pia wataweza kuja kumalizia pale ambapo palipokuwa pamebakia, na hapo ndipo ambapo nitakapokomea insha Allah. Kile ambacho nilichokiteleza ni kutokana katika nafsi yangu na sheitani.
Na kile ambacho nilichokisawazisha ni kutoka katika usawa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, ikiwa sijaeleweka sehemu ama kuna swali insha Allah, na wakati ikawa kwamba unaruhusu, tutawauliza mashehe huko, ikiwa nafasi itakuwa iko insha Allah, niko tayari kujibu maswali yenu ama sehemu ambapo sijaeleweka vizuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran shekhe, tunamwomba Mwenyezi Mungu akujaze kila kheri. Mwenyezi Mungu akuzidishie ilmu ambayo kwamba itakuwa manufaa katika umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia namuomba Mwenyezi Mungu kwenye Ramadhani hii azikubali dua zako, saumu zako, na pia vile vile namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe umri mrefu, umri ambao kwa kuitumikia dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khaira Sheikh. Kama vile umevyosema, nakaribisha maulizo kwa lile ambalo kwamba utakuwa ukufahamika. Ndugu Waislamu, Sheikh tunaye hapa na yuko tayari kwa maulizo yenu. Mnaweza mkatuma, nikufungulieni line au mkauliza moja kwa moja kwa kuandika text message ndogo 973-563-8847. Namba ni 973-563-8845. Kwa hiyo karibuni ndugu Waislamu, na tuko tayari kupokea maulizo yenu insha Allah taala. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Ndugu Waislamu, kama vile mnavyofahamu wakati ni mfinyo wa Ijumaa Mosi, tungeuliza masuala kwa wale hatuyafahamu ili shekhe aweze kutushereheshea vizuri tupate ufafanuzi wa yale ambayo kwamba tutakuwa hatuwezi kuyafafanua wenyewe insha Allah. Tayeb, assalamu alaykum. Bado tunasubiri maulizo yenu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya Sheikh, tumepokea suala, kuna ndugu Muislamu anauliza kuhusikana na kulala i'tikafu msikitini. Je, ni sahihi au zushi? Ufafanuzi katika suala hilo insha Allah. Karibu Sheikh.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. I'tikaf ni sunna kwa ule ambayo mwenye kupata nafasi kama hiyo, hususan katika kumi hili la mwisho. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kufanya i'tikaf katika kumi ambao hili la mwisho. Kwa hivyo inshallah ni jambo ambao la kisunna na ni jambo ambao la kuingiziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kulitenda kwake hilo jambo kupatikana mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupenda sisi na msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuigiza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika kitabu chake kitukufu, Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifanye nini? Nifateni mimi. Basi kwa kunifata mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni wenye kuwapenda na kwenye kuwasamehe madhambi yenu. Na ni mambo ambayo tunawatafuta ndugu zangu Waislamu, katika tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tupate msamaha wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kwa kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maigizo yake na vitendo vyake, na ndivyo ambavyo kuipata kwetu sisi janna. Kwa hivyo i'tikaf ni jambo ambalo la sunna na ni jambo ambalo lilithibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam bisawab.
Jazakumullahu khaira Sheikh, Allah akulipe kila la khair kwa kujibu swala hilo. Isipokuwa nilitaka kuongezea hapo kidogo baada ya kulisoma kwa urefu suala, ni kwamba je, kuupata usiku wa Laylatul Qadr ni lazima mtu alale msikitini au anaweza akaupata usiku wa Laylatul Qadr kwa kusalia nyumbani? Nafikiri alikuwa anakusudia hivyo muulizaji.
Naam, kuipata Laylatul Qadri sio sharti ambao kulala kwenye msikiti ama kwenda msikitini. Na kwenda msikitini, ndugu zangu Waislamu, haimaanishi kuacha godoro lako basi ukaenda ukatandika matandiko mengine msikitini. La, si hivyo. Wakati unapoacha tandiko lako nyumbani, basi inamaanisha umeacha usingizi wako na umekabiliana ama umemkabilia Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na kuzitafuta ama kutafuta usiku kama huu. Sio kwamba eti unatoka nyumbani basi unaenda kulala msikitini. La, usiende kulala msikitini. Ukifika msikitini, kama vile ulivyoacha godoro lako, basi katende mengi, jinyime kulala, omba Mwenyezi Mungu kwa wingi, kuja na istighfara kwa nyingi. La, kwa hivyo kama itakuwa ni shida kwako kwenda msikitini, basi nyumbani kwako huenda kukawa ni bora zaidi kuliko msikitini, kwa sababu itakuwa ni ibada ambayo utakuwa wewe umepekekana wewe, ama imekuwa ni siri yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huenda labda ukifika msikitini ikawa labda kuna ubinadamu utakuingia, fulani anione hata mimi pia kwamba nimekuja. Hasa kuja nyumbani naona kwamba ni bora zaidi kuliko msikitini, kwa sababu ni ibada ambayo ya sunna, wala si ibada ambayo tuliwajibishwa kwamba sisi tuweze kuitenda kwa jamaa. Kwa hivyo unaweza ukafanya, yani ukafanya kwa kutafuta usiku wa Laylatul Qadr ikiwa uko ndani ya nyumba yako, ukaamka, ukaoga, ukaanza kusoma Qur'an, ukaja kuna askari kwa wingi, ukasikiliza Qur'an, mambo ya kheri, kwa kutafuta kama hivi, kwa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa kuomba msamaha kwa makosa ambayo uliyotenda, kwa kujutia katika fursa ambazo zilizokuwa zimekupita, na utakuwa ni wenye kukupitia Laylatul Qadri ikiwa wewe uko ndani ya nyumba yako. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, jazakumullahu khaira ya Sheikh. Suala lingine la kufata limepokelewa kutoka kwa ndugu Muislamu, mwanamama anauliza ya kuwa kwamba je, usiku wa Laylatul Qadr kwa kutaka auweze kuudiriki ni lazima alale ndiyo aamke, au anaweza kakaa yuko macho akafika saa 8 ya usiku akaanza kufanya ibada zake na anakuwa hajalala? Je, hiyo ni sawa au ni lazima alale kwanza kabla ya kudiriki usiku wa Laylatul Qadr? Hayakumullah ya Sheikh. Karibu.
Shukran. Usingizi binadamu ya kwamba ni katika mambo ya ibada ambayo anatakikana ayafanye, na ni vizuri kwamba wakati itakapokuwa katika thuluthul akhir. Thuluthul akhir ni katika sehemu ya tatu, ambayo tukipanga katika kumi, tukilipanga katika sehemu tatu, basi kunakuwa kumebakia sehemu moja. Katika sehemu hii moja ambayo ndiyo thuluth inaitwa, kwa sababu ni kumi tumelipanga sehemu 3 tukagawa 4 na 4 na 4. Kwa hivyo 4 ya mwisho ambayo itakayebakia ni kuanzia saa 8 ya usiku. Baada ya kulala kidogo, basi uamke hali ya kuwa wewe ni nashat, hali ya kuwa umechangamka kwa kutenda ibada yako. Ama utakapokuwa umejinyima usingizi wako kabisa ili kwa kumkabilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni vyema zaidi ikiwa fursa kama hiyo utakuwa umepata, kwa sababu umejinyima kwa jambo ambalo litakuwa ni jambo ambalo kwako ni mubaha kuweza kulitenda, lakini umejinyima usingizi kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni mangapi ambao tunakesha katika mambo yetu ambayo ya kidunia. Mtu anatoka nenda harusi, labda ni mambo ya music na mambo mengine, balaa na shari zingine, hukesha mpaka usubuhi. Kanini ukashindwa kwamba ukaweza kujinyima usingizi wako sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo utakapofanya hivyo itakuwa ni vizuri zaidi. Ama utakapolala saa moja ama masaa mawili ukaamka katika thuluthi ya akhiri tena, ama katika thuluthi ya mwisho ambao ni kuanzia saa 8 kushukia huko mwisho, itakuwa pia haujafanya makosa baada ya kuipatia nafsi haki yake, kisha ukaamka katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuanza kuitafuta Laylatul-Qadr. Wallahu a'lam bisawab.
Naam. Nashukuriwa Shekhe. Kuna swala lingine pia vile vile, ngoja nilisome swala lenyewe. Imetoka kwa dada yetu, anauliza, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nauliza kuhusu saum. Nimekwenda hospitali nikapuliziwa dawa mapuani, nikaingizwa mpira kwa kutizama kwenye koo dawa, nikaisikia kwenye koo nikaitema. Saumu yangu ipo au? Ni kwamba alikwenda hospitali wakampulizia dawa, labda inaonekana ni dawa ya kupuliza. Hiyo dawa imekwenda mpaka ikawa iko kwenye koo, alafu ukaingizwa mpira ambao kwamba kutizama dawa ikafika mpaka kwenye koo. Ile dawa akaihisi kabisa kwenye koo, lakini akaitema. Sasa nataka ajue kama somu yake ipo au haipo.
Wanasema wanavioni katika miongoni mwa mambo ambayo yanaharibu saumu ni mambo ambayo kitu ambacho kinachoitwa kinywaji ama kitu kinacholiwa. Kitu kinacholiwa ama kitu kinachonyewa kinakuwa kinaharibu saumu. Ama kwa jambo ambao labda la kupuliza, naona wanavyuoni walizungumza kama hivyo, labda kuna wale wenzetu wengine ambao walikuwa na ugonjwa wa pumu, ama Mwenyezi Mungu awaafu awapatie afya katika shida kama hizo, ambao wanatumia, kuna dawa fulani ambazo wanazitumia kwa kupuliza ambazo ni kama pumzi ambayo inaingia na ni dawa lakini ni pumzi. Wanasema wanavyuoni kwamba hiyo si katika mambo ambayo yanaharibu saumu, kwa sababu ni kitu, ni hewa ambao iliyokuwa iko na dawa lakini ni pumzi, wala si maji ambayo yanaweza akawa yameshikika ama yana nini yana nini. Lakini pindi itakapokuwa labda ni kitu labda ni maji ikatumiwa kwa njia kama hiyo ikawa ni maji, basi itakuwa ni mwenye kufungua. Lakini kama itakuwa ni pumzi tu kama vile ambavyo alivyozungumza huyu dada yetu, Mwenyezi Mungu ampatie kheri, ni kitu ambacho ni pumzi, pumzi haifungui saumu ama haiharibu saumu ikiwa ni dawa ambayo ya kupuliza ama ikawa ni dawa ambayo ya kunusa, kama vile ambavyo wanavyotumia kwa watu ambao wenye mafua, wakawa wanapaka labda ni rob ama ni Vicks, wanazipaka katika pua labda kuzuia katika kwa ajili ya nini ya mafua, ama ni dawa ambayo tuseme labda kutia katika masikio, ama ni wanja labda kuweza kupaka. Kuna baadhi ya wanja fulani ambazo labda ni wasubiri pindi atakapopaka mtu akawa anasikia labda uchungu wake katika koo. Wanasema hayo mambo si mambo ambayo yenye kuharibu saum. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, naam. Jazakumullahu khair. Sasa ikiwa kama mtu ataongezea hapo shekhe akaulizia kwamba na kuvuta sigara je?
Sigara ni jambo ambalo ni la haramu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha kwa sababu ni kilevi, na kilevi hicho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiharamisha. Kwa hivyo itifaq ulama wanasema ya kwamba sigara ni jambo ambalo la haramu, hata ikawa ya kwamba kwamba ni moshi kama vile ambavyo labda tukasema tutaingiza katika sehemu kama hii tukasema labda hii ni moshi. Kuna baadhi ya watu hutumia kama hivyo, husema huu ni moshi tu, hauna shida yoyote. Basi ikawa ni kilevi chake yeye anatumia, kwa sababu somo inafunguliwa na kinywaji na kitu ambacho kinacholiwa, na hii ni moshi, ni sawa sawa labda na katika haya madawa mengine. La, tunasema hii ni jambo ambalo la haramu na lile ni jambo ambalo la mubah, ambao ni kidharura. Hakuna mtu anaweza akatumia jambo ambalo lilikuwa hali nini. Kwa hivyo sigara inaharibu saumu. Utakapotumia sigara ujue saumu yako itakuwa hakuna. Kuna wengine pia wanafunga, watakapofikia katika mwisho wa futari ikakuwa futuru yao kabla ya kutumia labda tende ama kutumia kinywaji fulani, wanachukua sigara ndio wakawa wenye kutumia. Kwa hivyo inakuwa ni sawa sawa kama ni kuchezea saumu yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea kupitia katika lisani ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lam yada' qawla zur wal 'amalu bi falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu wa sharaba, yule ambaye asiyoacha yani mambo ya kiupuzi na kuyatendea vitendo vyake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na huyu mtu saumu yake, na falaysa lillahi hajatan fi an yada'a ta'amahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na huyu mtu ya kwamba aweze kuacha kinywaji chake na kuweza kuacha kula kwake kwa sababu ya saumu. Afadhali aachane nayo, ikiwa mambo haya ameyatenda, basi na saumu afadhali aachane nayo. Mwenyezi Mungu hana haja na saumu ya mtu kama hiyo. Wallahu a'lam bisawab.
Jazakumullahu khair ya Sheikh. Sijapata maulizo mengine, tunasubiri ndugu Waislamu, ndio wakati wa kuuliza masala ambayo kwamba yanatutatiza ili tuufahamu usiku wa Laylatul Qadr. Kwa hiyo niko hapa, tunasubiri maulizo yenu, tukufungulieni line au tukuulizieni kwa Sheikh moja kwa moja insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumepokea suala hapa Sheikh. Nipa fursa ndogo nilisome hapa. Ndugu Muislamu anauliza, anasema assalamu alaikum, usemi upi ni sahihi? Binadamu anapoumbwa inakuwa ameshapangiwa riziki na umri wake atakaoishi, au zinaongezwa na kupunguzwa kila usiku wa Laylatul Qadr? Ndio suala hilo.
Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni hakika kabisa na jambo ambalo likiwa limetoka upande mmoja ama kwa Mungu mmoja halina ikhtilafu, ama inakuwa ni ukosefu wetu sisi wa kuelewa, ama akili zetu zikiwa ziko finyo za kuweza kutokuelewa. Zimekuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanadamu anapokuwa ameumbwa basi na kuweza kupuliziwa nafsi yake, basi huongezewa yani huandikiwa riziki yake na ajali zake. Na kisha tukaelezea pia katika usiku wa Laylatul Qadri watu huweza kuongezewa ama kuweza kupunguziwa.
Na hapa imekuja maana mbili. Maana ya kwanza ambayo ilikuja ilimaanisha ya kwamba malaika ambao wenye kuwa yani wenye kupatiwa ama ni watumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa wanapatiwa listi ya mwakani, wanapatiwa katika Ramadhani. Kwa hivyo kwa kila inapofika muda fulani ana listi ya kwamba fulani anakuwa mwenye kuwakilika katika habari za riziki, anapatiwa kwamba fulani sasa oda yake imeongezewa na fulani huyu kwamba umri wake umeongezewa. Ni kwa upande ambao wa malaika. Ama kwa upande wetu sisi ambao inakuwa kwamba ni baraka wa ule umri, wala katika jambo kama vile ambavyo walivyozungumza ulama, hakuna jambo ambao linakuwa lenye kuongezewa ama likaweza kupunguzwa, ila isipokuwa nyongeza na pungua inakuja katika upande wa malaika ambao wenye kupatiwa listi hizi ambazo zenye kufanya nini, wenye kutuhudumia hawa malaika. Kwa hivyo inakuwa habari kama hii, umri huu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewekea sababu. For example, tumeambiwa kwamba, ama mfano tumeambiwa kwamba tuombe. Maombi yale ambao tunayoyaomba sisi, bajeti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotupangia ni ile ile, lakini yale maombi ambao tunayoomba sisi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama ameweka ya kwamba fulani pindi atakapoomba balaa hii ambayo iliyomshika nitakuwa ninamuondolea kwa sababu ya maombi kama haya, na kama hakuomba basi balaa itakuwa imemshika kama hivi. Fulani atakapoomba kheri basi ni mwenye kupatiwa, asipoiomba atakuwa ni mwenye kufanya nini? Mwenye kuondolewa. Kwa hivyo hii ni kutokana kwamba ni sababu ya kutenda kheri ikawa kwamba umri wako ukaongezewa, ama sababu ya kutenda shari umri wako ukawa umepunguziwa. Kwa hivyo ni katika kadri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyopanga hapo mbeleni. Kinachotakikana sasa ni sisi kutenda bidii ili tuweze kufanya nini? Tupate bajeti zetu zikawa ni katika miongoni mwa bajeti ambazo zilizokuwa ziko nzuri. Naona labda kama nitakuwa nimeeleweka katika ufafanuzi huu ambao unaotoa. Kama sijafahamika, inshallah anaweza kuuliza tena ili niweze kufafanua zaidi. Wallahu a'lam bisawab.
Naam. Nafikiri ndugu msikilizaji, ikiwa kama unataka suala lishareheshwe ziada ya hapo, basi unaweza ukatuandikia message tukamuuliza shekhe au tukakufungulia line ukamuuliza moja kwa moja insha Allah. Haya, ngoja tutazame kama kuna wengine ameingia sasa. Dakika moja shekhe. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Shekhe, ndugu muulizaji amesema shukran, imeeleweka. Kwa hiyo anamshukuru Mwenyezi Mungu na anakuombea dua Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri insha Allah.
Zote kwa pamoja.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Nimepata ulizo lingine na si lingine ni suala la Laylatul Qadr. Ndugu muulizaji anaulizwa ni mpangilio gani ambao kwamba usiku huyo, yani mtu anaswali kwa mpangilio gani? Je, anaswali kama vile tarawih inaswaliwa au kuna mpango mwingine tofauti? Karibu Sheikh. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ibada ambazo zinazotendwa ni ibada ambapo mojawapo katika qiyamul layl ambazo ni sala ambazo za usiku, ni kuna baadhi ya watu, kwa kila watu labda wana hivyo ambavyo wanavyoswali swali, lakini qiyamul layl naona ni rakaa 8 ambazo utakazoziswali kama vile ambavyo unavyoswali sala ya tarawihi katika baadhi ya misikiti. Kwani kuna wengine wanaswali 20 na kuna wengine wanaswali 10 na. Kwa hivyo inshallah tutasema labda kwa kifupi ni rakaa ambazo 8 ambazo unaweza ukaziswali na ukamalizia 3 ambazo za mwisho zikiwa ni kama ni witri, ukiwa labda unaziunganisha ama ukiwa unaziswali mbili mbili, tena itakuwa ni rakaa 10 na itakuwa ni moja ni ya witri. Kwa hivyo baada ya kuswali katika swala hizi za usiku, unaweza kwamba unafanya adhkar ambazo tasbih, unakuja na tasbih na swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusoma Qur'ani, kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukumbukia ambao makosa ambao uliyatenda kuweza kuyatubia katika mambo ambayo ya kheri ambao ndio unatakana uifanye. Kwa kila kheri ambao ni kheri unaweza ukaifanya. Kama hujui kusoma Qur'ani, unaweza ukasikiliza Qur'ani, unaweza ukasikiliza mawaidha, basi ukawa umekaa wewe na huku ukafanya katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni kuonyesha bidii yako ya kwamba wewe umekaa na ukiwa unaofanya nini, unautafuta huo usiku, wala sikujikalia tu, ukae hali ya kuwa uko katika harakati ambazo za taa, kusoma Qur'ani, kumsalia Mtume, kuja na askari, kusikiliza Qur'ani, kusikiliza mawaidha na mambo ya kheri kheri ambayo uweze kuswali swala ambazo kama vile ambazo tulivyosema. Insha Allah naona kama nitakuwa nimefahamika, wallahu a'lam bisawab. Kama sikufahamika insha Allah naweza kuuliza tena insha Allah niweze kufafanua zaidi ya hivi nilivyosema insha Allah. Wallahu a'lam bisawab.
Jazakumullahu khaira Sheikh.
Wa iyana jami'an.
Bado tunapokea masuala ndugu Waislamu, mnakaribishwa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya Sheikh. Anasema shukran ndugu muulizaji na amefahamu. Naam, karibuni ndugu Waislamu, bado tunapokea masuala. Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislamu, bado tunasubiri masala, lakini kuna kama tangazo mbili nitaka kuzipitisha kidogo. Nitaka kukumbushia ndugu Waislamu kwamba tutakuwa na mashindano ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kupeperusha kipindi hichi cha Halaqah. Kwa hiyo patakuwa masala kama 15 ambayo kwamba yataulizwa kwa watu kuweza kujibu, na zitakuwepo zawadi nono zimetayarishwa kwa mshindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne mpaka wa tano. Yatakuwa ni maulizo 15 yataulizwa kutokana na halaka ambazo kwamba zilipita hapa kuanzia halaka ya 3 mpaka halaka ya 70. Kwa hiyo ikiwa kama utashiriki katika mashindano haya, ukisikia hizo halaka unaweza ukajibu maulizo hayo. Na insha Allah nafikiri hayo maulizo yatatumiwa ndugu wasikilizaji kwa ili muwe nayo na kuweza kujiandaa na maulizo hayo, na kila mtu wote anakaribishwa. Hakuna watu ambao kwamba wanasema kwamba ni watu fulani ndio watakaoshiriki, bali mnakaribishwa wote ndugu wasikilizaji kuweza kushiriki katika mashindano hayo, na ikiwa kama utakuwa miongoni mwa washindi insha Allah, na utakuwa na zawadi yako. Na tangazo letu la pili ni kuweza kukumbushia ndugu Waislamu kwamba sasa kama vile Sheikh ametukumbusha hapa, tumeingia katika kumi la katikati tukielekea kumi la mwisho, ambalo kwamba tunaomba Mwenyezi Mungu atuweza kuziacha nafsi zetu na kututoa katika moto wa naru jahannam. Tukumbuke kwamba kuna zakatul fitr ambayo kwamba tunahitajika kutoa, na huyu mwaka pia vile vile tunataka kukumbusha ndugu Waislamu kwamba tutazikusanya hizo zaka, kwani tutazikusanya na kuweza kuzituma katika nchi mbili. Tutatuma Burundi na sehemu nyingine itatumwa katika nchi ya Kenya, Mombasa, kwani tuna shehe wetu kule maarufu Sheikh Mutalib ambaye kwamba atatuwakilisha kufikishia ndugu Waislamu. Kwa hiyo ndugu Muislamu, kumbuka kwamba ni $10 kwa kichwa, na ikiwa kama una familia watu wanne na huyu ndio baba wa familia, basi unalazimika kutolea watu wote katika familia yako. Na insha Allah ikiwa kama utakuwa na maulizo zaidi kutokana na zakatul fitri na hayo maulizo pia vile vile unaweza ukawasiliana na ndugu yangu Sheikh Umar au brother Umar kama vile mnavyomfahamu insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunakaribisha maulizo, ngoja nitizame nione kama nimepokea ulizo lolote. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, nimepokea ulizo moja kutoka kwa ndugu Muislamu muulizaji. Anauliza, wakati kwa anasali sala tarawih msikitini, ikiwa kama imam amerefusha kisomo akachoka, akaona kwamba hawezi kuendelea na swala, je, anaweza akatoka na kuacha swala au utamuhusia vipi? Nafikiri labda ndo anakusudia hivyo. Je, anaweza akaacha swala akatoka kwenye swala tarawih kwenda kukamilishia nyumbani au kukamilisha baadaye mwenyewe? Hiyo nimeongeza mimi, bali yeye anataka kujua kama anaweza akaacha na kutoka kwenye swala insha Allah. Karibu Sheikh.
Shukran. Swala ambayo ya tarawih ni ibada ambayo ya sunna, na ibada ya sunna siyo ibada ya wajibu. Kwa hivyo wanasema wanavyoni katika kuitafsiri ibada ya sunna, wanasema almutanafilu amliku li nafsi, mwenye kutenda ibada ya sunna nafsi yake huiongoza yeye mwenyewe.
Sababu ibada ya sunna si jambo ambao mtu aliyolazimishwa kuweza kulitenda, ila isipokuwa yeye mwenyewe ndiye alilazimisha nafsi yake kuweza kutenda jambo kama lile. Kwa hivyo unaweza ukaswali rakaa mbili kama zitakuwa ni ndefu. Kwa kila unapozidi kusikiliza Qur'ani ni thawabu ambazo zinaweza kuzidi, na kwa kila kisimamo pindi unapozidi kukisimama basi ni thawabu zinazidi. Kwa hivyo itakuwa ni vyema zaidi kama utashindwa kuziswali hizo zote, ukiswali mbili ni sawa, swali nne ni sawa, swali sita zingine ukazishindwa ni sawa. Usikalifishe nafsi yako ama usilazimishe nafsi yako kwa mambo ambayo yaliyokuwa hawezi kuyafanya, nafsi haiwezi kufanya. Lakini tu iangalie nafsi zako wakati mwingine ambao si wa Ramadhani, katika sehemu zingine ambazo si za halali, katika sehemu ambazo Mwenyezi Mungu haziridhiki. Je, unaweza kusimama zaidi ya hivyo? Ikiwa basi unaweza kusimama sehemu zingine ambazo zisizokuwa misikitini, mambo ambayo Mwenyezi Mungu hayaridhiki, na ukawa kwamba si mwenye kuchoka, basi ni vizuri zaidi uweze kuilazimisha nafsi yako, kwani sheitani bado anaweza kuweza kuchezea nafsi yako, kuifaidikie fursa. Lakini tunasema kama walivyosema wanavioni, almutanafilu amliku li nafsi, mwenye kuitenda ibada ya sunna nafsi yako hiongoza yeye mwenyewe, wala hakuna madhambi utakaposwali rakaa mbili ukaondoka, wala hakuna madhambi utakaposwali nne zingine ukaziacha, wala hauna madhambi utakaposwali sita zingine ukaziacha. Ukishindwa kusimama kukawa ni shida kwako, unaweza ukakaa, hakuna makosa kukaa, kwa sababu hali imekubidi, kama alivyokuwa wakifanya bibi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baadhi zao, ambapo walipokuwa wamezidi kuwa ni wanene, basi Mtume Muhammad sallam aliwaambia kwamba waweze kuswali kwa kukaa pindi itakapokuwa kusimama inakuwa ni shida kwao. Kwa hivyo insha Allah tulipatikana baadhi ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa ya kwamba amekuja na ibada ya sunna ya funga ya sunna, akifika nyumbani kumepikwa chakula ambacho chenye kumpendeza, na akiifungua saumu yake na akila maandalizi ambayo mke wake amemwandalia. Kwa hivyo ingelikuwa ni dhambi, lakini saumu ya wajibu huwezi kufanya, ibada ya wajibu huwezi kuifanya. Ibada ambayo unaweza kuiongoza nafsi yako ni ibada ambayo ile unajiwajibishia wewe mwenyewe, lakini sheria katika sheria imekuambia kwamba ni sunna kuitenda hiyo jambo. Kwa hivyo inshallah naona kama nitakuwa nimeeleweka kwa mfafanuzi huu ambao niliotoa, na kama atakuwa hakuelewa muulizaji, basi inshallah anaweza kulirudisha tena inshallah niweze kuzidi kufafanua zaidi ya kiasi hicho ambacho nilipokisema. Wallahu a'lam bisawab.
Hayakumullah. Salamu alaykum. Naona kama ameongeza kipengele kingine, anauliza je, inamruhusu imam kurefusha swala? Maana anataka kusema wale wa imamu ambao kwamba wanarepezwa na kuwa na visomo virefu, je, yafaa hivyo kabisa kufanya kisimamo kirefu bila kuwa na huruma nyuma? Kuna watu ambao kwamba ni wachovu, wabovu, kitu kama hicho. Asalamu alaykum, karibu Sheikh.
Swala ambao waliokuwa viongozi wameambiwa waweze kuifanya kwa ufupi ni swala ambao ni ya wajibu. Ndio maana tukasema hapo mbeleni ibada kama hizi ni ibada ambao ni vizuri mtu aweze kuzifanya yeye mwenyewe, ili uweze kuikontrol wewe mwenyewe nafsi yako kwa jambo ambalo inakuwa inaweza. Waislamu wanaweza kufanya kama hivyo katika pembe za ardhi ambazo tofauti tofauti, kwa sababu ni mwezi ambao ulioteremka Qur'ani iweze kusoma Qur'ani kwa wingi. Na tukiangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam lile ambao alikuwa anaolitenda yeye, nadhani wenye kutenda kama hilo ni wadogo, ama tutasema kwamba hakuna, kwa sababu anasema Ubay ibn Ka'b, siku moja miongoni mwa usiku Naona alikuwa ni Usama, afwan, alisimama baada ya na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa amemkuta yeye anaswali katika swala ambazo za usiku. Anasema alianza na Suratul Baqara. Anasema nilidhani ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam labda katika juzu atasimama. Bwana Mtume sallam juzu aliipita, akasema labda atasimama katika juzu ya pili. Bwana Mtume sallam alipita kwa kisomo, akasema labda nilidhania atakuwa ni mwisho wa sura ndipo atakapokomea. Alimaliza Suratul Baqara, akaanza Alu Imran akaisoma. Na Suratul Baqara takriban ni juzu mbili ambao wanusu ni juzu tatu kasoro, ikaongezwa na Ali Imran, ni rakaa moja peke yake hiyo. Alisema huyu ndugu yetu ambaye aliyekuwa amemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema hamamtu bi amri su, nilihamia, nilitaka kufanya jambo baya kabisa. Akaambiwa ni jambo gani ambalo ulitaka kufanya? Asema nilihamia ya kwamba niachane na swala niondoke. Kwa hivyo ni ibada ambao ni vizuri mtu aifanye yeye peke yake ili kuweza kuikontrol nafsi yako kwa kiasi ambacho inachokuwa kimeweza. Ama misikitini tutasema maimamu wako na sawa, kwa sababu si jambo umelazimishwa, kama vile tulivyosema, si jambo ambao umelazimishwa, si jambo ambao umelazimishwa. Unaweza ukaswali rakaa mbili ukaondoka, ukaswali nne ukaondoka, ukaswali sita ukaondoka. Kwa hivyo kile ambacho unachokiweza fanya, usichokiweza ondoka, kwa sababu uko na right wakati wote unaweza kuondoka wewe. Kwa hivyo inshallah tuwaachie maimamu na wasome kile ambacho walichokuwa wamekipangilia, na tutasema wako sawa. Na wanajaribu kumwigizia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa hakitofikiwa kile alicho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokuwa anakifanya. Na lau kama watu watajaribu kwamba kile alichokuwa anakifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam basi kiweze kufanya, naona misikitini kutakuwa hakutobakia mtu, hakutobakia mtu, kwa sababu imani zetu sisi hazistahamili kwa kuweza katika mambo ya kheri ikiwa imerefushwa, lakini mambo ya kidunia tunaweza tukafanya. Mtu anatoka hapa anaenda kazini masaa 8 akiyafanya, labda ana mapumziko madakika kadhaa, na akawa anafanya subra, kwa sababu kwa kuangalia katika maslaha ya kidunia. Kwa nini tusiweze kufanya subra katika mambo ya kheri katika akhira yetu kwa kuitafuta akhira? Wallahu a'lam bisawab.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khair ya Sheikh. Ni swala lingine, ndugu Muislamu anauliza, je, Laylatul-Qadr husaliwa kila siku kumi lote la mwisho au ni usiku mmoja tu mtu anaswali? Salamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema taharru Laylatul-Qadr fi ashrul awakhir, itafuteni Laylatul-Qadr katika kumi la mwisho. Hasatan akahusisha tena akasema katika masiku ambayo ya witri. Je, tuyamwangalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Laylatul-Qadr alikuwa anaitafuta namna gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya i'tikaf, anaingia kwenye msikiti wala hatoi kwenye msikiti ila isipokuwa kwa haja ambayo ya dharura ambayo yenye kumtoa msikitini. Kwa hivyo Laylatul-Qadr kuitafuta kwake ni kutafuta katika kumi la mwisho lote kuweza kuitafuta. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliitafuta Laylatul-Qadr Ramadhani mzima alikuwa inaitafuta. Kisha akasema nikaambiwa ya kwamba Laylatul-Qadr iko katika kumi la mwisho, ndiyo akakita katika kumi la mwisho kuweza kuitafuta Laylatul-Qadr usiku wake, akaweza akauhuisha usiku mzima bila kulala. Aliuhuisha usiku mzima bila kulala kwa kuitafuta Laylatul-Qadr. Kwa hivyo ndivyo tukasema ya kwamba usikue kama kuna baadhi ya watu wanafanya kwamba misikiti utaona kwamba inajaa, itakapofika usiku wa 21 msikiti unaona unajaa, 22 unakosa watu wamepungua, 23 unaona umejaa, 24 umekosa, 25 msikiti umejaa.
Hivyo sivyo mafunzo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumuigizieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuitaka Laylatul-Qadr, kwa kuipata kwake ni lazima sisi tumfuate Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tukeshe katika kumi lote la mwisho, na kwa kila siku basi zidisha maombi tofauti. Na hakika kumbuka kile unachokiomba, kikumbuke, ujue ni kitu gani unachokiomba. Usikue kwamba unaomba jambo utakapofikia usubuhi ukauliziwa, bwana, jana usiku ulikesha we? Naam. Uliomba? Ndiyo, nimeomba. Umeomba nini? Hukumbuki. Basi kwa nini utapatiwa namna gani? Sababu Bwana Mtume sallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajibu maombi ya mtu aliyoghafilika. Mtu aliyoghafilika kwamba mtu mwenyewe umejisahau, hujui hata wewe mwenyewe kitu ulichokiomba. Kwa nini utapatiwa? Hauwezi kupatiwa. Jua kile ulichokiomba. Kwa nini ukiuliziwa jana umekula nini, unakumbuka jana usubuhi kile ulichokikula? Juzi futuri yako ilikuwa nini, unaikumbuka? Je, uliomba nini? Hukumbuki. Utapatiwa namna gani? Huwezi kupatiwa, kwa sababu moyo wako ulikuwa unasema rabbana rabbana tu, lakini ulikuwa hauna uhakika ni jambo gani ambalo unalisema. Basi jua kile ambacho unachokisema, na uwe kwamba hata kama utaulizwa unakijua ni kitu gani ambacho ulichokuwa umekiomba, utakipata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lam bisawab.
Jazakumullahu khair ya Sheikh. Ngoja tuone kama kuna maulizo mengine tunaweza kuwa tumepokea. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu muulizaji wa swala hilo, kwanza anashukuru na anasema amefahamu. Kuna ulizo lingine. Muulizaji anauliza anasema imepokelewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali rakaa 22 na anashangaa vipi sisi tunasali rakaa 11. Karibu Sheikh. Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rakaa zake zilikuwa hazipiti katika rakaa 10 ama rakaa 8, zilikuwa hazipiti. Ama kuna baadhi wanavioni katika ikhtilafu ya wanavioni wenye kusema ya kwamba Mtume Muhammad sallam ya kusema kwamba salatu tarawih ya kwamba ni katika 16, wengine wanasema ni 36, wengine mpaka 20 na. Lakini katika zilizothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo hadithi ya kusema 21, Allahu a'lam, mimi sikuiona na ni mwanzo wangu kuweza kuisikia. Insha Allah na tutaweza kufanya bahthi zaidi kuweza kuijua insha Allah, kwa ndugu pia naona aweze kutusaidia vizuri. Lakini zilizothibiti kwa Bwana Mtume sallam katika 16, wengine ambao labda kuongeza katika tarawihi hizi na pamoja salatul laili wakawa wanaziswali 16. Lakini katika wanavioni wa kisunna wengine hata tarawihi inapokuwa inafika katika 10 la mwisho, basi inakuwa wanaisimamisha kabisa tarawihi, inaenda katika salatul layl kupelekwa kule moja kwa moja. Kwa wale wengine pia wanaswali tarawihi wanaziswali na salatul layl wanaziswali, na zote zinaitwa ni salatul layl. Kwa hivyo kama ni salatul layl, hii ni swala, salatul layl ni swala yote ambayo inaswaliwa baada ya isha, ndio inaitwa salatul layl, swala za usiku. Kwa hivyo ikiwa ya kwamba tutaswali kwa wale wenzetu wanaswali 16, labda ni kama vile labda hizi kuchukua 8 hizi na 8 zile kule kuongezewa zikawa ni 16 katika ikhtilafu ya wanavioni.
Na wengine pia wanapeleka mpaka 22 kama hivyo, lakini si mambo ambayo labda tutasema labda yamethibiti katika nafsi ya kwamba moja kwa moja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelifanya, lakini jambo ambalo linaonidhihirikia mimi ni jambo ambalo katika rakaa 8 Bwana Mtume Muhammad sallam ama 10 ambazo Bwana Mtume Muhammad sallam alizokuwa anakuja nazo. Wallahu a'lam bisawab.
Jazakumullahu khair. Tayeb, lahza. Okay, tuone kama kuna swala lingine lote alafu tumalize halaka insha Allah. Naona ndio hayo masala ambayo kwamba nimeyapokea kwa upande wangu, kwani kuna halaka nyingine itakuwepo baadaye. Nimeona kwamba tufike kwenye ukingo wa kipindi hichi kwa siku hii ya leo insha Allah, na tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tukutanishe tena kwa mara nyingine tena. Ndugu wasikilizaji, mnashukuriwa sana. Namuomba Mwenyezi Mungu azikubali funga zenu au funga zetu sote, visimamo vyetu ambavyo kwamba tutasali na amali zote ambazo kwamba tutafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Mungu akulipe kila la khair insha Allah.
Amin, sote kwa pamoja. Assalamu alaykum.